Jumamosi, ikulu ya Nairobi, Wakenya kupitia kwa viongozi wao wa kitaifa na wa kanisa mbalimbali kutoka tabaka mbalimbali walikongamana kufanya maombi kuliombea taifa la Kenya. Kila aliyefika lazima angenawa mkono kabla ya kuingia kwenye eneo la maombi. Serikali kuu ikiwakilishwa na Rais Uhuru Kenyatta, Naibu Rais William Ruto na mawaziri wawili pekee. Viongozi walioalikwa wakiwa ni wa kisiasa, kinara wa ODM Raila Odinga, Musalia Mudavadi wa ANC na Kalonzo Musyoka wa Wiper, huku kaunti zikiwakilishwa na Gavana Wycliffe Oparanya na bunge likiwakilishwa na Spika Justin Muturi na mwenzake wa Seneti Kenneth Lusaka na mbunge Chris Wamalwa aliyewakilisha wengine. Nambari ya wageni kwa ujumla ikiwa chini ya 100 na hata kuketi kwa njia ya mita 1 kutoka kwa mtu mmoja hadi mwingine. Haya yote yakiwa ni kuhakikisha kwamba wamefuata mwelekeo wa Wizara ya Afya.
Tunaombea wafanyakazi wa nchi yetu na dunia nzima.
Maombi yakifanywa na makasisi mbalimbali wa kanisa mbalimbali na kumuomba Mungu kukumbuka nchi ya Kenya na hata kusamehe taifa la Kenya na ulimwengu kwa ujumla.
Mungu Mwenyezi, tunapokushukuru kwa zawadi ya siku hii, tunawakumbuka walioathirika na magonjwa mbalimbali, yakiwa ni magonjwa ambayo mengine ni ya hatari, mengine ni ya muda tu.
Baba Mwenyezi, chukua shukurani, pokea utukufu na heshima, kwa sababu yote haya uliona yanatufaa sisi.
We want to lift our hands and our hearts up to you, Father, with a lot of thanksgiving for the care you've taken upon us as a nation.
Tuomba Mungu ajalie madaktari na wanasayansi wanaofanya utafiti katika maabara mbalimbali ulimwenguni kote.
Rais Uhuru Kenyatta, ambaye ndiye aliyenena peke yake, amewataka Wakenya kutambua uwepo wa Mungu na kumlilia yeye tu.
I know there are those who are saying that we should depend on science, not prayers. But I want to assure you that even science needs God. So we need to always remember that a nation prospers when a nation believes.
Huku haya yakijiri, nambari ya walioaga kutokana na virusi vya korona imezidi kuongezeka na kukaribia 12,000, huku mataifa matatu zaidi yakiripoti kufika kwa virusi hivyo nchini na kupelekea nambari ya mataifa kufikia 186. Tayari nchi kadha wa kadha ikiwemo Tanzania, Afrika Kusini, Mozambique, Marekani wamefuata nyayo za nchi ya Kenya na kutangaza siku ya maombi ya kitaifa. Huku taifa likiendelea na maombi, Wakenya wamehimizwa kuhakikisha kuwa wanaendeleza usafi ili kupambana na kusambazwa kwa virusi hivi vya korona. Daniel Kariuki, K24, katika ikulu ya Rais, Nairobi.